Karibu katika Jicho Pevu Online TV. Kama bado hujasubscribe, ni vyema kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, then unasubiri notification, una press the bell, hapo utakuwa umejiunganisha nasi na umekuwa wa kwanza kupata update zetu pindi zinapotoka. Basi tunaendelea na episode yetu pendwa ya Kofi. Tunaanzia pale ambapo gerezani tunamuona Meja amewaruhusu waondoke na watoke waendelee na ratiba zao za kila siku. Basi tunamuona Tevali ametoka na Kufi, lakini tukumbuke kwamba Kufi msaada wake ulikuwa mkubwa sana, kwa sababu angetozwa faini 200,000 au kufungwa kifungo cha siku 2. Basi Kufi alimtetea, lakini kumtetea huko kulikuwa kidogo kuna tatizo, maana aliambiwa kwamba chagua tumweke ndani au alipe faini. Lakini Kufi alijielezea vizuri, akasema hapo napomuona baba ajala leo anakunywa maji tu. Basi afande kutokana na hivyo aliona huruma na hatimaye kumwachia pasipo kutoa kitu chochote kwa msaada wa Kufi. Basi wakati wanatoka, basi alisema kwamba kuna nyumba ambayo rafiki yao alishakuaga katika maeneo fulani, so inabidi waende kwa ajili ya kujihifadhi. Basi baada ya kufika kwenye ile nyumba, ile nyumba ilikuwa imetoboka sana, ina vilaka kila mahali, yani utasema kama vichaa wanakaa mule ndani. Lakini wakaanza kulipea taratibu taratibu. Basi wakati wa kulipea wakapumzika kidogo, tunamuona Sikandar Singh akawa anabonyeza nyimbo yake pale inalia. Wazee wa pale katika maeneo yale hawahitaji kelele zozote wala hawahitaji fujo yoyote. Wenyewe walikuwa wamekaa ni wazee tu, lakini wenyewe ni kama vijana wameingia katika mji ule na wasumbufu sana, wanaleta kelele, na pale hairuhusiwi kelele yoyote, hasa nyimbo za kiuniuni hawapendi sana wazee wa pale. Basi kutokana na hivyo mzee mmoja walikuwa nje pale, wakatoka wakaenda kugonga kwenye nyumba yao. Baada ya kugonga hivi, tunamuona Kufi akafungua. Baada ya kufungua wale wazee wakawa wanamjibu vibaya tu yule mtoto. Hatimaye Tevali akaingilia kati akasema, sawa, nimewasikia wazee, naomba muende, kwa sababu Kufi aliwaambia shikamoo mzee, shikamoni wazee. Basi wale wazee walimind sana, wakasema nani mzee, nani mzee, wakawa wanalalamika lalamika pale, nani mzee. Kutokana na hilo kitu basi wakawa wanamkaraisha yule mtoto, lakini baadaye akanyanyuka Tevali na kumfuata wale wazee na kuambia, bana, inabidi muondoke, hatutapiga tena mziki. Baadaye tukamwona ameenda kuzima ule mziki. Wakati huo Sikandar Singh anafuatilia na ameenda kila sehemu ambapo kuna vyanzo vya mziki, yani kama maproducer wanapopatikana, na kila mahali amefika akiacha ujumbe akisema kwamba popote mkimuona Tevali basi naomba mniwasiliane na mimi. Na tukumbuke kwamba Tevali alikutana na yule ambaye mmoja kati ya mwalimu wa mziki wa Tevali. Tunaona kwamba kuna maneno fulani aliyasikia hasa kuhusu ule wizi wa nyimbo ya Tevali. Kuna nyimbo ambayo alitunga Tevali ambayo yeye akaenda kulazimishwa na producer aimbe, lakini alitamani kujua mtunzi wa ile nyimbo, lakini ngoma iligeuzwa geuzwa pale na hatimaye akaimba. Basi hayo ndo matunda ambayo ya Tevali yamemsababisha na wakati mwingine kuonekana katika grade la juu. Tuache huko, tunaelekea katika ile nyumba. Tunamwona leo Kufi pamoja na nini na Tevali wametoka wameenda kununua vyakula pale, na mmoja kati ya mtu alikuwa amebeba matrei ya mayai anaenda kuyamwaga, lakini Kufi akapata idea akasemaje, inabidi tuchukue haya matrei haya tukazibie ndani. Basi wakachukua yale matrei wakaenda nayo mpaka nyumbani. Walipofika kule nyumbani wakaanza kuzibaziba mule ndani, wanazibaziba katika hali ya kugongelea. Kufi akajibonda kidole chake. Katika hali ya kujigonga ile akaanza kulia. Tevali alishtuka sana, akaanza kumshikashika kile kidonda, akaanza kukiangalia. Basi kutoka na hapo, basi unamuona akawa amempikia chai nini, akawa anakunywa chai. Baada ya hapo Tevali akaamua atoke, kwa sababu lile eneo alihitaji mziki, akaamua aende mahali akakae ili aweze kufanya mazoezi ya mziki. Basi akatoka hapo na kuelekea katika sehemu ambayo ina gogo hivi na mti mzuri, akakaa pale akaanza kupiga mziki akiimba kihisia zaidi, huku akikumbuka yale machungu ambayo aliyapitia mpaka hapo alipofikia. Basi ile nyimbo ilikuwa ina hisia, ikiimbwa tu mwenyewe utaipenda, kwa sababu mashairi ambayo yameumbika, mashairi ambayo ya kwenda shule zaidi. Basi kutokana na hilo jambo Tunarudi huku kwa Kufi. Kufi akajiuliza sana, hii hali itaendelea mpaka lini? Akasema kwamba itabidi hao wazee nikae nao vizuri, ni wapange wakae vizuri katika system, basi na sisi tutakuwa tunafanya kazi yetu kwa uhuru, tuwatengeneze wawe marafiki. Basi Kufi akatoka hapo akaenda kwa mzee mmoja. Baada ya mzee mmoja akamwambiaje, akawa anasoma gazeti lake, kumfuata pale yule mzee akawa akifanya hivi, anamuuliza. Basi kutokana na hivyo akatengeneza, akamwambiaje kwamba kuna siku ambayo nataka kesho, nataka tuonane, ambapo kwenye sehemu ya uwanja hivi tukutane pale, lakini usije na gazeti. Akamfuata tena na mzee fulani ambaye alikuwa anahangaika kuna nini kumimina chai, lakini alifika akamsaidia pale. Tunamuona akashika kikombe akaanza kumimina chai taratibu, na basi akamwambia kwamba karibu unywe chai. Basi akaanza kunywa, ina maana alimsaidia saidia yule mzee, pengine labda angemwagikiwa mkono wake. Basi tunaona hapo tayari akapewa na biskuti pia akaanza kunywa, na yeye pia akamwambia hivyo, usije na mkongojo wako, inabidi uje hivi hivi. Sasa siku ambayo sasa amekuja yule mzee, wale wazee wawili walikutana, wakasema nani amekuita? Wakajibu wote kwa pamoja, si Kufi. Wote wakajijibu Kufi. Basi maswali yalikuwa yameenda kwa pamoja na majibu yakawa kwa pamoja. Hatimaye Kakufi kakafika. Baada ya kufika pale, kakasemaje, mimi mnachoomba sharti moja, tuwe marafiki, na leo pia nitawakutanisha na mtu muhimu sana ambaye anataka awe rafiki yetu. Kama mimi mkubali kuwa rafiki, basi na mimi naomba hivyo. Wakasema ni nani? Akasema yule babangu Tevali, anaitwa Tevali, utamuona anakuja. Basi hatimaye akafika. Baada ya kufika pale tunamuona wakaanza kuimbaimba. Baada ya kuimbaimba pale, kumbuka kuna mama mmoja pia tunakumbuka Kufi alienda pale akitaka kuongea naye kutengeneza ujirani mwema, lakini yule mama alibamiza mlango na akafunga. Basi na yeye pia alikuwa anatakiwa aje, lakini pale nyimbo zikaendelea, wazee wakawa wanacheza cheza nini. Ina maana kama kuna hatua nzuri tayari imeshafanikisha kwamba kuwakutanisha wale wazee. Basi tukirudi katika upande wa yule mama, akatoka akaja na yeye katika eneo la husika ambalo la tukio. Baada ya kufika katika eneo la tukio na yeye basi tunamuona kama mziki vile ukasimama, akasema kwamba tokeni hapa. Ina maana alikuwa hataki mziki ule kelele zake. Basi akataka kuwatimua, lakini bahati nzuri Kufi katika kuimba nini akaanguka chini. Ina maana kuna stroke aliipata kichwani, stress yani fulani, akaanguka chini. Baada ya kuanguka chini, da, akajihisi vibaya sana. Basi kutokana na hivyo watu wote wakashangaa. Lakini kumbuka kwamba siku ya leo tutaenda kuangalia vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza tutachoenda kuangalia, tutaangalia namna ambapo Tevali atapambana kumpeleka hospitali na ambapo ataambiwa kwamba sehemu ya mkono inabidi ukatwe. Na wakati huo tukumbuke kwamba wakati anaimba huku pale, wakati ameanguka chini, hisia zilimtuma. Wakati huo Tevali alikuwa na nani, Skandalisini alikuwa anawafuatilia kweli kweli, na mpaka kuanguka kwa Kufi, ina maana kuna kitu alikisensi. Hawa ni tuelewe kwamba kati ya Kufi pamoja na Skandalisini kuna hisia ambazo huwa wanazipata pamoja. Si unajua damu ni nzito kuliko maji. Sometimes hisia zinakutana tu, zinaongea zenyewe. Basi kutokana na hisia kuongea kwao, basi ikafanikisha hao wawili wote hatimaye kuhisi kama wapo pamoja. Basi kutokana na hivyo tunamuona Kufi alivyoanguka chini, basi hatimaye Skandalisini akatoka mbio. Baada ya kutoka mbio ndo ikaishia hapo. Lakini pia mwendelezo huu utaonekana amepelekwa hospitali na tatizo lake ni kubwa. Mimi sijajua tatizo, pengine labda alivyojigonga kwenye msumari pale, ila sijajua zaidi, au pengine amepata stroke, sijajua nini kilichomkuta Kufi, kwa sababu ni mara ya kwanza kuanguka hivi. Hata mimi mwenyewe najiuliza. Kwa hiyo leo tutapata majibu ifikapo saa 2 kamili. Na pia tuendelee kwa wale wageni, tuelewe kwamba ni vyema kusubscribe channel yetu ya YouTube ili kuweza kupata mwendelezo wake, kwa sababu unapopata mwendelezo wake inakuwa ni rahisi usubscribe channel yetu pindi ikitoka tu, basi unakuwa wa kwanza kupata new episode. Ni vizuri sana kupata episode mpya kwa sababu unakuwa wa kwanza. Lakini tuelewe kwamba kuna filamu nyingi ambazo zinachezwa humu ndani ya chaneli yangu, kama Huba, kama Tunu, kama vile Pete, kama vile na nyingine kibao. So cha msingi tu ni kusubscribe channel yetu ili kupata mwendelezo zaidi, au unaweza ukatucheki WhatsApp pia Tukayajenga. Nini unachotaka, dondosha comment hapo ili tuweze